Ili na wewe ujifunze mambo haya. Nimesema kumtegemea Mungu na kujiamini ndio ufunguo wa kufikia zile ndoto zako. Kumtegemea Mungu na kujiamini ni mambo mawili yanayotegemeana. Yaani kumtegemea Mungu na wewe mwenyewe kujiamini ni mambo mawili ambayo yanayotegemeana sana. Yaani huwa yanasaidiana sana katika maisha ya Mkristo. Tunatakiwa kumtegemea Mungu kwanza, lakini pia tuwe na ujasiri na imani katika kile Mungu alichoweka ndani yetu au ndani yako. Umtegemee Mungu, lakini pia wewe na ujasiri. Ukishajijua kwamba ni nini ambacho Mungu alichokiweka ndani yako, wala usio na wasiwasi. Mara nyingi wako watu ambao huwa hawajiamini amini. Kuna watu ambao huwa hawajiamini amini. Unaona sijui kuna pepo limelipuka pepo hapo, mtu haombei, hakemei, hajiamini. Anaona kama vile kwamba labda huenda jambo hili kuna wanaofanya, anayefanya ni Yesu aliyeko ndani yako. Sasa kwa sababu kaimani kako kama mashaka, ndio maana wakati mwingine hufanyi nini? Huombi, hukemei. Lakini ukijua mamlaka iliyokuwepo ndani yako, ukijua kile kilichokuwepo ndani yako, wala huna mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba umwamini Mungu kwanza, lakini pia na wewe ujiamini kwamba Yesu aliyeko ndani yako ana uwezo wa kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wote unaowaona mambo yanayofanyika ni watu wanao, hakuna shida, njoo, hakuna wasiwasi, hii tunamwomba Mungu na hili hapa linafanyika. Ana ujasiri kwa sababu gani? Anamwamini Mungu na anajiamini kwamba yeye tayari ana mahusiano. Yesu, ulipoongozwa sala ya toba ulisema ingia ndani yangu, ukae ndani yangu, nami nikae ndani yako. Huwezi wewe ukatenganishwa na wewe na Yesu. Yesu alipoingia ndani yako, Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, unapotamka yanatendeka, kwa sababu sio kinywa chako kimetumika tu, lakini anayesema, anayefanya ni Yesu aliyeko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hivi, ninapokuambia waleteni wagonjwa, leteni watu wenye shida, leteni watu wa hivi, ni kwa sababu gani? Ninajiamini kwamba yuko aliyeko ndani yangu mwenye uwezo wa kuweza kufanya hayo. Shida kubwa ambayo waliokuwa nayo Wakristo wengi ni kupapasia papasia. Haleluya. Lakini wale wote waliojitambua hana wasiwasi, anasimama kwa ujasiri akimhubiri huyo Kristo, kwa sababu anajua kwamba aliyeko ndani yake ndio anayefanya. Maana ya kumtegemea Mungu kwanza ni kuweka imani na matumaini yako kwa Mungu katika kila hali. Unaweka matumaini yako, imani yako na matumaini yako unaweka kwa huyu Mungu. Lakini nyingine ni kuamini kwamba Mungu anaongoza maisha yako hata wakati wa mambo yakiwa ni magumu, bado unamwamini Mungu kwamba ana uwezo wa kukuvusha mahali pale. Kumwamini Mungu, kumtegemea Mungu maana yake nini tena? Nimesema ni kumkabidhi Mungu mipango yako na kumruhusu akuongoze. Unakabidhi mipango yako kwake, lakini pia unamwachia yeye ili akuongoze. Unamruhusu ili kwamba akuongoze. Hivyo kumtegemea Mungu ni kumwamini Mungu kuliko uwezo wako mwenyewe. Umeelewa hiyo? Unamwamini Mungu kuliko uwezo wako. Hapo ndipo utakapoweza kuona mambo makubwa yakifanyika katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipomwamini Yesu kwamba wewe Bwana, mimi ninakuamini kwamba ninaweza kutembea kwenye maji. Si alitembea kwenye maji? Kwa hiyo hivyo hivyo Yesu hataki kuaibishwa. Yesu hataki kuaibika. Kwa hiyo wewe ukisimama alafu ukaenda kumwachilia yeye ili afanye, lazima atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hapendi kuaibika, lazima niwaambie. Na ndio maana siku ile nikasimama hapa nikwambia hivi, Mimi sasa kuanzia leo sitaomba tena habari ya kiwanja, sitaki kuomba tena habari za kiwanja, kwa sababu ninamwamini Yesu kwamba anazo fedha kila kona. Ninajua ya kwamba hata kama uko Arusha, Mungu atakugusa, utakuja kutoa pesa kwa ajili ya Masasi. Hata kama sijui uko wapi, utafanya. Yalifanyika. Lakini sio kwa maana kwamba ninafanya vitu, kwa sababu imani ni kuwa tuna uhakika ya mambo yatarajiwayo, sio kuona kwa macho. Kwa hiyo nilipokuwa ninatamka maneno yale, sio kwa maana kwamba kuna fungu liko hapo, no, ila nilitamka mbele ya madhabahu nikasema kwamba sasa, kwa sababu kitu hiki sikinunui kwa ajili yangu mimi, kwani mimi nalala hapa, ila hapa ni kwa ajili, ni hospitali kwa ajili ya uponyaji wa watu wengine. Kuna watu ambao Mungu aliwakusudia. Kwa hiyo nikawa Ijumaa nyingine niliposimama nikamwambia leo hatuombi tena. Maombi tuliyafanya siku ile, leo tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu tayari ameshatupa. Sasa wewe unamshukuru Mungu wakati vitu havipo. Unajua mambo ya imani ni kama kuwa kichaa fulani hivi, eh? Haleluya. Mambo ya imani ni kama mtu kuwa kichaa fulani hivi. Unamshukuru Mungu. Haya ninayasema kwa sababu gani? Nyinyi mashahidi mlikuwepo. Wangapi walikuwepo Ijumaa ile? Nilitamka hapa, si ndio hivyo? Mkaja na Ijumaa nyingine nikamwambia leo hakuna kuomba, leo ni kushukuru, sio? Nikasema mwisho wa mwezi fanya hivyo. Lakini sikusema vile hivi hivi. No, kuna imani ambayo niliyokuwa nimeweka. Kuna Mungu niliyemtegemea kwamba huyu sasa yatosha. Wapendwa, hata ukiwa na shida fulani, kuna wakati fika mahali mwambie Mungu, sasa mimi na mimi nimechoka. Haleluya. Fanya sasa Mungu, fanya sasa. Sasa yatosha. Aliwaambia hivi, mmezunguka sana katika mlima huu, sasa yatosha. Mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na wewe wakati mwingine mwambie wewe Mungu, wewe mbona wewe nimekuomba kila wakati kila wakati, sasa mimi inatosha, siombi tena. Nataka nikuone Mungu ukisimama. Nataka nikuone Mungu ukisimama.
Amina. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 imeandikwa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yote unayoyapata sio kwa akili zako, wala usizitegemee akili zako. Sawa, Mungu amekupa akili, lakini mafanikio ya kwako yote yale, mpendwa, mtumaini Bwana, mwambie Bwana ninakushukuru kwa sababu wewe ndio uliyenisababisha mimi nikawa hivi. Sema baba, wewe ngoja nikwambie. Leo hii bahati nzuri kule wakati mimi naokoka kule, huyu hapa mchungaji wangu alikuwepo, anajua mimi nilikuwa sijui kusoma A wala E katika maisha yangu. Nimeokoka mimi sijui chochote, sijui kabisa kusoma. Lakini cha ajabu nilipookoka mambo yakabadilika. Hivi hapa nilipo mimi hata kupapasia papasia maneno mengine ya Kiingereza najua. Haleluya. Kwa hiyo kumbe Mungu ana uwezo wa kumbadilisha mtu. Kwa hiyo Mungu ndio aliyehusika hata kwenye masuala, anasoma Biblia vizuri, anafanya hivi, lakini hakuna mwalimu atakayesimama atakayesema kwamba mimi ndio niliyefanya, niliyemfundisha. No. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndio alifikia mahali akabadilisha. Mwingine akanijia jana akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nimechaguliwa kuwa karani wa kwenye ghala katika watu wanaoongoza, mimi nimetunukiwa cheti katika sehemu hii, lakini ninachokuambia mimi hapa na shida mimi ndio naona kama vile umechelewa shule, eti wanamuona yeye kama mwalimu. Haleluya! Lakini kumbe hamna lolote, wala sio mwalimu. Haleluya! Lakini Mungu akamvika kitu fulani hivi, kana kwamba wakimuona watu wanamuona msomi fulani hivi, lakini kumbe jamaa mgongumu fulani hivi. Haleluya! Kumbe jamaa fulani hivi limemvaa Yesu, linaonekana bonge la kilo, bonge la somi. Mimi nakwambia hivi,
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 imeandikwa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye afanye.
Anitiaye nguvu.
Mstari wa 13 tu.
Amen.
Tafuta maarifa. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Fanya vitu ambavyo vinavyoendana na wakati. Usiseme tu kama kwa sababu mimi nina mtaji sijui. Hapana.
Maana unakuta miaka nenda rudi bado ni hali ni ile ile. Miaka nenda rudi unakuta mtu bado yuko vile vile. Kwa sababu gani? Hebu badilika basi, tafuta pia basi na maarifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yoshua 1:9 nasemaje?
Mstari wa 9 imeandikwa, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Aha. Imeandikwaje? Si umesikia kazi? Uwe na moyo mkuu. Wala yaani usiwe na wasiwasi, kwa sababu aliyeko ndani yako ana nguvu, ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malizia ile Zaburi 30.
Imeandikwa, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Umkabidhi.